E bwana, ukweli ni kwamba hapa Tanzania kuna timu, au sio? Yani timu za wasanii. Kuna timu Harmonize, kuna timu Diamond, kuna timu Alikiba, au sio? Na sote tunakubali hilo, yani hamna mtu ambaye anabisha. Kama mtu anabisha, basi yeye si mfuatiliaji wa wasanii. Lakini kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa wasanii na ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa unakubaliana na mimi kwamba hapa Tanzania kuna timu timu, au sio? Sasa Diamond kitu ambacho anakiamini ni kwamba sasa hivi yupo karantini, lakini anaamini kuna timu pinzani ambazo zinamuombea yeye apate korona afe, au sio? Yani kuna watu ambao anaamini kwamba kuna watu ambao wanamwombea apate korona afe, au apimwe akutwe na korona afe, au hizo siku 14 ziishe alafu apimwe akutwe tayari ana korona. Sasa Diamond anajua hilo, na kama anajua hilo, sasa kitu ambacho ameamua kukifanya ni kutunga wimbo ambao unakanusha hivyo vitu, au sio? Yani ametunga wimbo ambao unakanusha hivyo vitu kwamba nyie timu timu ambao mnajifanya kwamba nyie mnaniombea mimi nife, hicho kitu sahauni, yani hicho kitu hakipo, hicho kitu msahau kabisa. Yani hakitokaa kija kitokee kwamba Diamond wamkute na korona. Sijui ni nini ambacho kimemfanya mpaka akajiaminisha hivyo, lakini anasema binafsi kwamba yeye pale alipo inaonekana akajikinga, akajilinda, anafata sheria zote, anafata hatua zote za mtu kujiepusha na korona. Sasa kwa nini apate? Ndio maana ana ujasiri, japokuwa kuna wengine ambao wanasema kwamba da, huyu naye sijui kachanganyikiwa, sijui akili yake imeruka, mbona anajiaminisha hivyo? Lakini anataka ku prove wrong au ameprove wrong kwa wale watu ambao wanaamini kwamba yeye atapimwa atakutwa na korona na afe. Sasa wimbo wenyewe ni huu hapa hivi, hebu tusikilize huu wimbo ambao Diamond ameonekana kuuimba akiwa yeye pamoja na mpiga gitaa wake, kwa sababu si unajua tena kule ni timu yote imekamilika, au sio? Kuna vinanda kule, kuna studio kule, kuna gitaa yako, kuna magitaa yako kule na wasanii, maproducer, au sio? Madirector, director Ken yuko kule, au sio? Sasa hapa hivi inaonekana Diamond yupo anaimba na mpiga gitaa wake wimbo huo ambao anakanusha kwamba yeye timu timu zile ambazo mnamuombea eti kwamba kutwa na korona, anadai kwamba hicho kitu sauni. Huo wimbo ni wa Harmonize ambao Diamond aliimba naye. By the way waliimba wote, yani aliimba Harmonize pamoja na Diamond, lakini huo wimbo ni wa Harmonize. Wimbo unaitwa Bado, ni wimbo wa pili baada ya Harmonize kuingia katika record label ya WCB kipindi kile, au sio? Sasa Karima Story aliweza kuposti hiyo video ambayo inamuonesha Diamond akiimba, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba mpaka siku ya 14 ziishe, mpaka siku 14 ziishe, tutajuta. Akaweka vimoja fulani vya kucheka, anasema kwamba mpaka siku 14 ziishe tutajuta. Kama tunavyojua kwamba Karima Story waga mpendi Diamond, yani huyu ni timu pinzani, yani huyu apigwa garagaza, yani yeye anamkubali Alikiba, anamkubali Harmonize, lakini Diamond wewe hamna hivi kabisa. Kwao akaposti hiyo video alafu akasema kwamba mpaka siku 14 ziishe, tutajuta. Si wapate tu watulie. Unaona kwamba si wapate tu watulie, manake wapate corona tu watulie. So unajua tena kama ambavyo Diamond amesema kwamba kuna watu ambao wanamuombea apate corona, au sio? Sasa huyu Karima Story anasema kwamba si wapate tu watulie. Naona analazimisha kuimba nyimbo za Makonde karantini, akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Diamond analazimisha kuimba nyimbo za Makonde karantini. Baada ya kuandika hivyo, comment za watu ni nyingi sana. Kuna wa kwanza hapa anasema kwamba Makonde ana nyimbo moja tu Uno, basi hizi zingine ni za kwake, au sio? Kwamba Makonde Harmonize ana wimbo mmoja tu ambao ni Uno, lakini zingine zote ambazo alizifanyia katika record label WCB, basi Diamond ana uhalali nazo, au sio? Manake anaweza kaimba muda wote ambao anajisikia yeye. Kuna comment za watu nilishasikia wanasema hivyo, lakini kiukweli ni kwamba hakuna hicho kitu, au sio? Yani hakuna hicho kitu kwamba msanii.
Andike nyimbo zake kipindi yupo katika record label yako, eti aje atoke ameshalipa na fidia, alafu uchukue nyimbo zake, ni kitu ambacho hakiruhusiwi, au sio? Ya, kwa sababu mkataba ameshalipa gharama zote ambazo alitakiwa alipe kwenye kuvunja ule mkataba na nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba Makonde ana nyimbo moja tu ya Uno, lakini hizi zingine zote ni za kwake. Hapana bwana, si Diamond, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nitasikitika sana kama atakuwa hana korona. Au sio? Huyu hapa anasema kwamba nitasikitika sana kama Diamond Platnumz akikutwa hana korona. Manake ni kama nilivyokuambia kwamba Diamond mwenyewe kashastukia kwamba hapa na wale timu pinzani ambao wanaombea nipate korona. Sasa anaambia bado sana, bado mno. Yaani kama unatamani mimi nipate korona, basi Diamond anasema bado sana. Kuna mwingine akasema kwamba da aisee, huu mbea jamani, mnamfuatilia mtu siku ya kwanza mpaka siku ya sita leo. Au sio? Lakini Diamond mwenyewe ndo anataka watu wamfuatilie, au sio? Kwa sababu rate kama asingekuwa anataka watu wasimfuatilie, basi mwenyewe asingekuwa anaonesha hizi hashihashi ambazo anatuonesha, au sio? Hizi kashikashi ambazo anatuonesha, basi asinge kabisa kuwa anatuonesha, lakini kwa sasa hivi anatuonesha, ndio maana watu wanamfuatilia. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nilifikiria watakaa karantini wamkumbuke Mola wao, kumbe ndo ujinga umepamba moto. Au sio? Huyu hapa anasema kwamba yeye alifikiria kwamba wakina Diamond pamoja na timu yake yote watakapokaa karantini kule, basi itakuwa ni saa na time sasa ya kumwomba Mola wao, lakini anasema kwamba da, kumbe ni ujinga tu ndo napamba moto. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nasemaga kaka Chibu kuimba bado sana. Unaona kwamba kaka Chibu kuimba bado sana, kwamba pale alipoimba huyu hapa anaonekana kabisa kwamba hajamkubali, yani kaimba ovyo na nini, si unajua vile. Kuna mwingine akasema kwamba mbona anatumia nguvu sana nyingi kuimba. Unaona kwamba mbona anatumia nguvu nyingi sana kuimba na gitaa, bila talent hawezi, yani swala la live kimsingi hajui, au sio? Ya kwamba Diamond Platnumz bwana kuimba live hawezi. Wewe unasemaje? Ni kweli kabisa Diamond kuimba live hawezi au vipi? Kwa sababu hapa anasema kwamba swala la Diamond kuimba na gitaa live ni kitu ambacho kinampiga chenga. Kuna mwingine akasema kwamba da, huku karantini nao kumekuwa kama Big Brother Africa. Unaona kwamba huko karantini kumegeuzwa kuwa kama Big Brother. Kuna mwingine hapa anasema kwamba da, kiukweli hiyo sauti ni ya msanii kweli. Unaona eti hiyo sauti ni ya msanii kweli. Yaani Diamond unajua tena alikuwa anaimba ni kama kuimba imba tu, lakini alikuwa hajatilia maanani sana. Kuna mwingine akasema kwamba da, mimi sina korona mimi. Kuna mwingine akasema kwamba wanazingua hawa, yani hawaumwi wala nini. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo lakini jamani ni kweli Diamond haumwi, yani Diamond na timu yake ile hawaumwi, bali wako pale tu kwa ajili ya uangalizi. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo sio nyimbo ya Makonde, hiyo ni nyimbo mpya inaitwa Corona. Kuna mwingine akasema kwamba toka alipotoka WCB ngoma hajaimba zaidi ya Uno, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba kama namuona Nasibu kamkumbuka Makonde hivi akiwa huko karantini, anatamani hapo angekuwa na Makonde wake. Kwamba eti Diamond anatamani angekuwa na Harmonize kule karantini. Kuna mwingine akasema kwamba da, ana shida gani huyu jamaa? Kuna mwingine akasema kwamba da, mimi najuta hata kuwa shabiki wa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, wa China waje waone korona tunavyoimbia huku Tanzania. Unaona kwamba Wachina waje waone korona jinsi ambavyo Watanzania wanaimbia. Kuna mwingine akasema kwamba da, waambie, anasemaje huyo? Sijui anasemaje. Kuna mwingine anasema kwamba da, anateseka sana huyu jamaa. Kuna mwingine akasema kwamba wanasema ugonjwa huu hauwezi kumuua Mwafrika. Ni kweli leo nimeamini. Simba wewe umetoa mwanga kwetu, au sio? Kwamba eti Diamond katoa mwanga kwamba ugonjwa huu hauwezi ukamuua Mwafrika. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.